Wakiwa kule manyumbani. Tayari tuko kwa mtandao live, naweza kutufuatilia kwa Facebook na pia kwa YouTube baadaye unaweza kututazama, na tunaamini kwamba kanisa hili litakuwa baraka kwenu. Tayari tuko kanisani katika Full Gospel Churches of Kenya. Kanisa letu linaitwa Paradise Chapel, yani chapeli ya kiparadiso. Hiyo ndio kwa mtandao unaweza kutufuatilia. So ukienda kwa mtandao ufinye FGCK Liavo Paradise Chapel, inatoka jina letu na unaweza kutufuatilia kwa mtandao na unabarikiwa. Karibuni sana ili tuweze kubarikiwa. Asubuhi ya mchana wa leo nina ujumbe ambao ningependa tuweze kushiriki pamoja na nyinyi, na ninaamini kwamba Mungu atakubariki. Ujumbe ama kichwa cha ujumbe ni baraka za kutoka. Huo ndio ujumbe ambao ninazungumzia, baraka za kutoka. Nataka tuangalie neno pamoja na wewe katika kitabu cha Mwanzo, mlango wake ni wa 12. Nitaanzia aya yake ya kwanza na aya yake ya pili. Mwanzo 12 mstari wake wa kwanza na wa pili. Bwana akamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha. Mstari wa pili, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe utakuwa baraka. Nami nitawabariki wakubarikiao, naye akulaani nitamlaani. Katika wewe jamaa zote wa dunia watabarikiwa. Bwana, tunakushukuru kwa sababu ya neno lako. Naomba kupungua sasa kwenye madhabahu, na Bwana wewe ukatukuzwe unaponena pamoja nasi na wasikilizaji wetu wote. Ulibariki neno lako na ulete ufunuo wa neno lako ili kwamba utubariki. Kwa jina la Yesu tunaomba na kuamini. Nimekueleza nataka kuzungumzia kuhusu baraka za kutoka. Na wakati Mungu alipokuwa akinipa ujumbe huu, kuna mambo nilijifundisha ya kwamba baraka za Mungu zina kitu kinaitwa masharti. Wakati mwingi katika makanisa watu wamehubiriwa, utaendesha Land Rover, utaendesha ndege, milango yako itafunguka. Lakini pamoja na hiyo, wapendwa, baraka za Mungu ziko na masharti. Kuna mambo Mungu ameweka ya kwamba ni sharti uyatimize ama uyafuatilie, nawe ukiisha kufuatilia na kuhitimu, naye Mungu hana budi kwamba atakubariki. Tumemwona baba wetu wa imani Ibrahimu. Mungu amemtokea, na imagine ni Mungu mwenyewe ananena na Ibrahimu, hajatuma malaika, ni Mungu mwenyewe amependezwa na Ibrahimu na amemuita na akamwambia, Abrahamu, jambo la kwanza, toka katika taifa lako, toka katika jamaa zako, toka katika nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha mimi Mungu. Nawe ukikubali kutii, hapo ndipo sasa Mungu naye anaanza nena baraka zake juu ya maisha ya Abrahamu. Kwa hivyo baraka za Mungu kwanza zinaonekana ziko na masharti. Nilipokuwa nikiangalia neno hili, kuna sehemu tatu Abrahamu anaambiwa ni sharti utoke. Jambo la kwanza anaambiwa toka katika nchi yako. Kwa nini Mungu akasema kuhusu nchi? Maana wapendwa, nataka niwaambie, ukiangalia wakati wa pale zamani, ungegundua kila nchi na kila mfalme aliyeinuliwa kulikuwa na madhabahu aliyainua Ili kwamba nchi na taifa waweze kufuata. For example, ukiangalia wakati wa kina Danieli, uangalie wakati wa kina Shadrach, Meshaki na Abednego, kuna mfalme aliitwa Nebukadneza, naye akainua kitu mfano wa miungu ili kwamba taifa lote liweze kuabudu. Na pia ukiangalia hata wakati wa mfalme aliyeitwa Ahasuero, wakati wa Esta, unaona wakati sasa Ahasuero amesimama na amekuwa mfalme, akamuinua mtu ambaye aliyekuwa prime minister, aliyekuwa ni wa pili, aliyeitwa Haman. Naye Haman akajiinua kiwango cha Mungu wa taifa lile, na akasema ya kwamba ni sharti kila mtu anayetaka kuingia kwenye huo ufalme amuinamie. Na hapo ndipo Mordekai anakataa kumwinamia, anasema ya kwamba siwezi kuinamia mwanadamu, lakini nitamuinamia Mungu aishie milele. Kwa hivyo ni kumaanisha namna gani? Kila taifa ina madhabahu, ina miungu yao, ina kitu inachokiabudu. Na ndio unaona Mungu kwanza anazungumzia Abrahamu habari ya kutoka katika nchi yake, sio kwamba ahame kwenye nchi yake. Na ndio unaona Yesu akiombea wanafunzi, aliwaombea ombi hili, akasema, na Mungu, siombi kwamba uwaondoe kwenye ulimwengu huu, lakini jambo moja ninawaombea ya kwamba Mungu uwalinde, Mungu uwahifadhi. Kwa hivyo katikati ya mataifa haya, katikati ya hali zote, Mungu aweze kuwalinda. Kwa hivyo Abrahamu akaambiwa toka katika taifa lako. Mungu aligundua na alielewa ya kwamba kuna madhabahu, kuna miungu ya kitaifa. For example, ukiangalia kwenye taifa letu unaweza kugundua kuna madhabahu imejiinua na inaonekana Kenya katikati ya mataifa mengine yote kuna madhabahu imejiinua, madhabahu ya kitu kinaitwa corruption, ya kwamba kila mtu kuanzia serikali kule juu mpaka huku chini, si kwa watu wa kawaida, hata makanisani unaanza kusikia kitu kinaitwa corruption, yani corruption. Na hapa ndipo Mungu alikuwa ananenea Abrahamu kwamba atoke kwa miungu na madhabahu ya kitaifa, yeye ajitenge na madhabahu hayo, yeye ajitenge na yale mambo yanayofanyika na madhabahu na roho ile inaongoza taifa. Utagundua kwa mataifa ya hapo mbeleni, kila taifa ilikuwa na miungu yao, kila taifa ilikuwa na madhabahu ya miungu yao. Na hapa ndipo Mungu anamzungumzia Abrahamu, kabla nikubariki, lazima wewe utoke, lazima wewe ujitenge na hayo madhabahu ya kitaifa na hiyo miungu na hizo roho zote ambazo zinaongoza taifa hili. Jambo la pili, na hapa nitajaribu kuweka emphasis sana, anamwambia toka katika jamaa zako. Ukisoma kwa Biblia hata ya Kigiriki unaona Biblia inamwambia ume rũrĩrĩ-inĩ rwaku, utoke katika jamaa, katika ukoo, katika kabila, utoke katika hiyo ukoo. Wapendwa, nisikilizeni. Nyakati hizi za kumalizia tumejikuta kwenye hatari, maana kuna watu wameinuka na wanataka kuturudisha kwa ile madhabahu ya rũrĩrĩ, kwa ile madhabahu ya jamaa zetu. Na Mungu anamwambia Abrahamu, ili nikubariki lazima utoke kwa jamaa yako. Si kumaanisha ujitenge na hao, maana umezaliwa katika huo ukoo, lakini kuna tamaduni, kuna mambo na madhabahu na miungu ile wanaiabudu kama ukoo na kama rũrĩrĩ na kama kabila ya kila watu.
Utagundua vizuri ukiangalia kwa kila tamaduni ya kila watu, kuna mambo huwa wametilia maanani sana. Wakati mwingine hata unaweza kugundua kuna watu wametilia mambo ya ukoo wao hata kuliko kutilia mambo ya Mungu. Vile wanavyotilia mambo ya rorere, mambo ya ukoo ni zaidi ya vile wanatilia mambo ya Mungu. Na sasa Mungu anamwambia Abrahamu, toka katika jamaa yako. Na kwa hivyo wapendwa, nisikilize, kana kwamba bado utabakia kwenye rorere, utabakia kwenye ukoo na unaanza kufanya vitu vya kiukoo. Nataka nikwambie baraka za Mungu itakuwa ni kinyume na wewe, itakuwa ni kama vile reli. Reli ni mbili, na ukiangalia reli kutoka Mombasa hata hapa reli huwa haikutani. Hivyo ndivyo itakavyokuwa kwenye maisha yako. Maana ukihitaji baraka za Mungu, baraka za Mungu wapendwa, ziko na masharti. Lazima kuna vitu utakubali uviwache ili Mungu ambatane na wewe. Imagine ni baba wetu wa imani Ibrahimu, lakini Mungu anampatia masharti ili nikubariki. Jambo la kwanza utoke katika nchi yako, jambo la pili utoke katika jamaa zako. Kwa hivyo nataka kusema namna gani kanisa, kuna vitu vya kiukoo, kuna vitu vya kabila yako, kuna madhabahu, kuna miungu ya madhabahu ya ukoo wenu, na usipokubali kutoka, wapendwa, baraka za Mungu ni ngumu sana kuzipokea. Na kana kwamba utaona mtu ambaye anayefanya mambo hayo na amebarikiwa, nawe fuatilia machozi na majuto anayerudi kuyapitia. Maana Biblia inasema ya kwamba Mungu baraka zake hazichanganywi na machozi, lakini baraka za kiukoo, baraka za hivyo. For example, mimi nilikuwa najaribu kuangalia kwa Wagiriki kuna kondoo inaitwa ni kondoo ya utajiri. Ati ukitoa hiyo kondoo unatajirika. Nani ashawahi kusikia kitu kama hiyo? Eh? Hakuna mtu ashawahi kusikia hiyo. Kuna kondoo ya utajiri ya kwamba ukitoa hiyo kondoo, haleluya. Na jambo la kwanza wanasema hiyo kondoo ikitolewa ina uhusiano na wale waliokufa, maana wanasema ni kuappease gomi, ni kuappease hizo roho za hao watu waliokufa ili wakubalie kwa huo ukoo uweze kubarikiwa. Lakini ukisoma vizuri kwenye neno la Bwana katika Kumbukumbu la Torati mlango wa 8 na mistari ya pale chini, Biblia inasema Mungu akinena na wana wa Israeli anawaambia, na msije mkanisahau kwamba mimi Mungu ni Mungu niliyewatoa katika nchi ya utumwa na nikawalete katika nchi ya Kanani, nchi ambayo imejaa asali na maziwa. Na mtakapoona mambo yenu yameanza kunawiri, msije mkasahau ya kwamba mimi ndimi Mungu ninayewapa nguvu za kupata utajiri. Kwa hivyo msikilizeni wapendwa, kuna utajiri mara mbili, na utakubaliana na mimi. Kuna utajiri wa Mungu, na utajiri wa Mungu ni lazima ufuate masharti ya Mungu, kama vile Mungu anamwambia Abrahamu, ukifuata masharti haya na mimi nami nitakubariki. Na baraka za Mungu naye anarudi anasema ya kwamba na baraka zake hawezi kuzichangamanya na machozi. Kwa hiyo ni kumaanisha kuna baraka za ulimwengu. For example, mmesikia watu wameenda kuabudu shetani, na wakati mwingine hata kwa sinema mumeona mtu ameenda ameabudu shetani, naye kwa haraka sana anapewa utajiri, anaonekana kama ameendelea, lakini kwa muda kidogo, wakati madhabahu hayo yatakachohitaji sadaka, hapo ndipo mtu anaanza kulia, maana anaambiwa lazima utoe mtu wa karibu na wewe. Na hapo ndipo watu wanasema wewe, ningelijua. Hivyo wapendwa, nataka kusema namna gani? Si kana kwamba Mungu wetu hana baraka, si kana kwamba Mungu wetu hana utajiri.
By the way, sikilizeni niwaambie, Biblia inasema ya kwamba mali, dhahabu na fedha zote ni zake Mungu. Kwa hiyo kitu Mungu anahitaji kwanza ni ufuate masharti yake, na yeye hana shida kukubariki. Watu wengi wametaka shortcut. Watu wengi wametaka waambiwe utaendesha ndege, utaendesha Land Rover, utaendesha Prado, lakini watu wengi hawajataka waambiwe process ama njia utakayefuata ili uweze kubarikiwa. Kuna vitu lazima, wapendwa, uachane nazo ili upokee baraka za Mungu. Na wacheni niwaambie, kama kuna baraka nzuri ni baraka za Mungu, maana baraka za Mungu ziko na amani ndani yake. Baraka za Mungu ziko na furaha ndani yake. Baraka za Mungu zinafanya mtu wa Mungu kusikia ameridhika na ametosheleka. Licha anaweza kuwa na baraka za hapa katikati, awe na baraka za chini, lakini nisikilizeni niwaambie, baraka za Mungu hata zikiwa ni ndogo, zinafanya Mkristo, zinafanya mtu wa Mungu anakaa na furaha na anakaa na amani. Kwa hivyo Mungu anamwambia Abrahamu, toka kwa jamaa yako. Lazima ukubali kuacha vitu vingine, lazima ukubali kujitoa, kujitenga kwa hiyo ukoo, kwa hao watu. Maana nisikilizeni wapendwa, niwaambie hizi ukoo ambazo wapendwa tumetoka kwazo, watu wengine ukiangalia wale watu waliokuwa na uwezo wa kuongea kwa ukoo, unaweza kuta ni wazee ambao hata hawakujua Mungu. Unaweza kuta ni wazee ambao hata hawakuwa na heshima na Mungu, na wewe unajiungamanisha na huo ukoo. Nisikilize nikuambie, ijapo unaweza kuona kama umebarikiwa, lakini hizo komii, hizo maroho za hao watu lazima zitadimani, lazima zitadai uzichinjie. Na nisikilizeni wapendwa, hizo roho na hayo madhabahu ikianza kudai mpaka mwisho huwa zinashiba zikiona sasa wewe mwenyewe zimekuchukua, zimechukua watu wenu, zimechukua mke wako, zimechukua watoto wako. Wakati sasa zitakuchukua, ndio zitasikia ni kama kwamba sasa zimetulia. Kwa hiyo wapendwa, nataka kusema namna gani? Mungu akamwambia Abrahamu, toka. Kwa hivyo kuna baraka katika kutoka. Wewe unahitaji baraka za Mungu, ni lazima kuna masharti uyafanye na uyafuate ili uweze kubarikiwa. Unaona nyakati hizi za kumalizia, kama vile tulisikia habari ya barabara moja iliyokuwa inabarikiwa katika taifa letu, na baada ya kubariki wamechinja kondoo, na mwisho wanachukua pombe wanamwaga. Wewe unaanza kuona namna gani? Juzi kuna mshirika wetu mmoja alienda kwa dhabihu, na alipoenda kwa dhabihu, by the way, hiyo dhabihu ilikuwa ni ya watu wa kanisa letu, si la hapa, lakini ni ya kanisa letu, ilikuwa ni ya ruracio. Lakini wakati sasa aliambiwa si utoe hizi vitu, wakati alikuwa anatoa, haleluya, jambo la kwanza, mkono wake ulipoingia kwa hiyo chondo, alichomoka na ile pembe rohea. Nini hii? Ni mshirika wetu, mimi nawaambia kuhusu mshirika wetu, wameenda dhabihu mahali mpaka wengine wakaona amestuka kidogo, kukatolewa ile kibuyu imebeba ile pombe ya muratina, mpaka akasikia moyo wake umeenda mbali, akasikia ni kana kwamba yuko mahali hapamfai, yuko mahali hapamstahili. Na hawa wazee wakitangulia, walitangulia maneno haya: naitwa fulani wa fulani, na mimi ni Mkikuyu ambaye ameokoka. Nisikilizeni wapendwa, nyakati hizi za kumalizia, watu wengi wametaka kujificha katika kanisa, wametaka kujificha katika wokovu, ili hali kwa njia ya ujanja kuna madhabahu ya kigeni Kuilete polepole. Abrahamu anaambiwa toka katika ukoo, uma olele ile, toka katika hiyo ukoo. Wewe ni wa ukoo mgani? Ni mambo gani kwa ukoo wenu huwa unaoyafanya? Maana wapendwa, tumetoka kwenye koo tofauti tofauti, lakini Abrahamu anaambiwa toka ndani ya jamaa zako. Pendwa, kanisa la Kristo, ili tupokee baraka zake Mungu, wapendwa, ni lazima tusimame. Na hapa ndipo mwimbaji akaimba na akasema, changanya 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 changanya, Yesu hapendi. Yes, wapendwa, imefika wakati uamue, maana hakuna, haitawezekana usimame kwa ukoo, mguu mmoja uko kwa ukoo na mguu mwingine uko kanisani na mguu mwingine uko kwa Mungu. Na nitawapeleka kimaandiko niwaonyeshe wapendwa kibibilia ya kwamba sisi ambaye tumeokoka, ijapo tumezaliwa katika hizo koo, lakini Mungu ametutoa kwa hiyo ukoo na ametupeleka kwa ukoo mwingine. Na kwa hivyo wapendwa, kana kwamba twaweza kufanya, ni lazima tukubali kufanya kulingana na ule ukoo ambao Yesu ametuhamisha kutokana na koo na desturi za kiasilia na ametuunganisha na ukoo mwingine mpya. Abrahamu anaambiwa toka katika jamaa yako. Hata mimi nina ujumbe kwa ajili yako asubuhi ya leo. Kubali kutoka kwa ukoo, kubali kuachana na hiyo vitu, hiyo lelele, hiyo jamii inayofanya jamaa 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 ni ukoo, ruriri, yani jamaa hiyo kubwa. Na ndio Abrahamu anaambiwa utakubali kutoka. Usipotoka baraka zangu hazitaandamana pamoja na wewe. Wapendwa, Yesu hataki mchanganyiko. Ndio tumeokoka, na pamoja na kuokoka wapendwa, tumetolewa kwa zile koo zetu, tumetolewa kwa ile kabila zetu, ijapokuwa tuko kule. Wacheni wapendwa, niwape kitu kimoja na ndio mnielewe. Mimi nimewaambia vizuri miaka ya 90s mapema, hata huyu baba Esther ni shahidi wangu. Mimi nilikuwa ninauza baa, lakini nilipookoka wapendwa, si Iyoko mwingine aliletewa wokovu, ni yule yule ambaye alikuwa kwa mbaa, ni yule yule aliyefanya kazi ya mbaa, ni huyo. Na alipobadilishwa akabakia ni yule Yoko alikuwa anaenda baa, lakini leo maana ni Yoko mwingine mpya, hawezi kwenda kwa baa. Hivyo ndivyo wapendwa, ninawaambia hata kutoka kwa ukoo, sikwambii utoke kwa watu wenu, lakini kuna tabia na maadili ya kiukoo wewe hautafanya. Na hapa ndipo wapendwa, tumetekewa nyara, tunaanza kudanganywa ati mwacha mila ni mtumwa. Nisikilizeni wapendwa, niwaambie leo ninakanusha hiyo na leo ninabadilisha ya kwamba muendelea na mila ni mtumwa. Na uangalie watu wengi wamekufia kwenye mila. Enda hata ile kijiji watu wameshikilia mila sana. Enda kwa wale watu ambao wameshikilia mila na tamaduni sana, utagundua kitu kimoja, hao watu huishi wakiwa maskini. For example, kulingana na tamaduni ya Wagiriki, ilikuwa mzee akija ategwe aanguke kwa nje yake, lazima kondoo ingetolewa. Sasa wazee wengine wajaja, akitembelea baba Shiko alikuja na anapata vile na kumbe ni tamaa ya nyama eh? Anatafuta vile anaweza tegwa hapo kwako baba kulia huyu huyu. Sasa anajua hapo lazima kondoo itaanguka na lazima akienda Nyumbani huyu aliyeanguka lazima mguu wa mbele kiabe, mguu wa mbele na nyama zingine zingekuwa ni zake. Kumbe wapendwa, nisikilizeni, ukianza kuabudu hiyo miungu hakuna wakati itashiba. Hakuna wakati zitashiba. So wapendwa, lazima ukubali kutoka kwa ukoo, toka kwa hiyo jamii, toka, wachana na hiyo vitu. Unakuta kuna wazee wamejifanya na wanakuja na mavazi mengine. Haleluya! Wanaanza kuturudisha kule ambako wapendwa tulitoka. By the way, nisikilizeni niwaambie, ijapo mimi nimezaliwa kwa Wakikuyu, lakini saa hii ukoo wangu sio wa Ukikuyu. Ukisoma katika kitabu cha Petro wa kwanza mlango wake wa pili na mistari yake ya 9, Biblia inasema ya kwamba kwa kuwa ninyi sasa mmekuwa taifa teule, ukoo wa kiukuhani, taifa takatifu, watu wa miliki ya Mungu. Kwa hiyo wapendwa, tumetolewa kwenye hizo koo tofauti tofauti, kwenye jamaa tofauti tofauti, lakini tumeletwa kwenye ukoo mmoja. Oh my God, ukoo wa kiukuhani, hey, hey. Hey, taifa ambalo ni takatifu, na makusudi ya hiyo taifa ni tutangaze fadhili zake Jehova Mungu. Kwa hivyo koo hizo zingine zikitangaza mapenzi ya ukoo wao, sisi ukoo wetu kazi ni tofauti. Maana koo hizo zingine zote huwa zinahubiri habari za ukoo wao, habari za nyumba yao, habari za mambo yao. Lakini wapendwa, ukoo huu ambao tumeletwa, makusudi ya kuletwa kwenye ukoo huu ni kwamba tutangaze, haleluya, fadhili na matendo yake Jehova Mungu. Kwa hiyo ili ubarikiwe, na ukitaka baraka ambazo zina majuto, ukitaka baraka ambazo zina machozi, enda kwa hiyo madhabahu ya miungu ya kiukoo. Juzi tumeongea kidogo na Baba Gidi, kuna mahali alijua walienda wakafanya hizo makafara, ati ni ya kubariki huyo mzee, hata miezi 5 haikumalizika akafa. Maana wapendwa, nisikilizeni, kuna mahali tulienda, hata tulikuwa na Baba Shikuna tukasikia, ushawahi kusikia unaenda mahali mpaka unasikia damu imetoroka, damu imekimbia, maana umejikuta mahali si sawa, hukutarajia, hukufikiria ni hivyo. Mara moja unapojikuta unasikia mpaka damu imekimbia. Wakafanya hiyo ati nikubariki mpaka wakamwaga hata na pombe. Nisikilize, hata miezi 4 haijaisha, hiyo jamii na kuambia ile mambo inawafuata, na hasa wale wahusika walipofanya hiyo, watoto wa hiyo jamii, watoto wa hiyo boma walikuwa makazi mazuri, wamefutwa hiyo makazi yote na mapigo na magonjwa mengine yasiyo ya kawaida. Wapendwa, nisikilizeni, lazima ukubali kutoka kwa ukoo, kwa jamaa yako, ili Mungu akubariki. Anaendelea anamwambia masharti ya tatu, toka katika nyumba ya baba yako. Nyumba, si mnasikiaga nyumba? Nyumba, yaani kila nyumba, my God, kila nyumba ina mambo yao, kila nyumba ina madhabahu yao. For example, enda hata wakati wa hiyo dhabihu ya ruracio ya kupeana mahari, na ni kwa kila jamii na kitu, unaweza kusikia nyumba ito, nyumba yetu sisi tunafanyanga hivi. Kuna mtu ashawahi kusikia kitu kama hiyo? Nyumba yetu. Na mimi nataka kuwauliza vizuri mbele za Mungu, usome kwa Biblia vizuri, maana kwa Biblia Wanasema mahali ambapo Rebeka alipelekewa mahali, kama vile Abrahamu aliita mtumishi wake akamwambia, weka mikono yako kwenye mapaja yangu nikuapishe ya kwamba utakapohitaji kumpatia Isaka kijana yangu mke, utaenda kwa jamaa zao, na ukienda utaenda na mali. Hebu niangalie vizuri, hata walipoenda na mali, maana walipeleka mali. Mimi sisemi usilipe mahali, mahali lipe. Kama umekula deni lipa, kama umekula deni lipa. Na deni, dawa ya deni ni kulipa. Najua kuna wanaume wengine amekaa tu na deni na anasemanga mke wangu, bibi yangu. Uongo. Leo nataka nikukanushe, si bibi yako. Bibi ni lazima uwe sasa kuna kitu umepeleka, si deni, si deni. By the way, leo nataka nikukanushe, huyo ni rafiki, ni urafiki mko naye, ni urafiki. Maana hata leo, hata ukienda kwa ndugu zake na uende ukute wazee wanaweza kukuuliza, wewe ni nani? Maana hii ujulikane huko. Sio vile unamwambiaga twende tukatembee unapeleka kasukari. Hiyo ni baraka umepelekea, lakini rasmi hata huwezi kuja kwa hii kanisa na usemake mimi ni mshirika wa hii kanisa na rasmi hatujakuombea ushirika. Ama namna gani wazee? Hivyo ndivyo ilivyo. Hata nawe sikia, peleka. Lakini angalia Isaka alipokuwa akipelekewa. Ulisikia wakisema hata kwa Biblia ati ukoo wetu. By the way, hata uliona restitution nyingi kwa Biblia. Wale wamesoma. Zile vitu walikuwa nazo walipopeana, hata hakukuwa na jambo lingine. Unajua wapendwa, kulingana na tamaduni hizi imekuwa ni kama kitu mnauziana. Mpaka hii vitu imevunja hata nyumba nyingi. Maana watu wanaenda wanafinyiliwa, wanaambiwa lazima kwetu hii nyumba tunafanyanga hivi, mpaka kijana anaenda kukopa. Anapokopa, wakitoka hapo wakienda, anaambia msichana, unajua baba yako ni kama kuniuzia, amenifinyilia, nimenunua wewe kama mbuzi. Watu wakinunuana mbuzi sokoni, kuna kitu kingine unaweza kuja kuniuliza. Wapendwa, lazima tuondoke kwenye hizo roho za ukoo, lakini tujue ya kwamba tumepelekwa kwenye ukoo mwingine. Sisemi tusipeleke mahali, tupeleke. Hiyo ni haki hata kwa Biblia, peleka. Lakini vitu zingine zinafanywa hadi sijui mchinje nini, sijui vitu zingine wapendwa, tunarudishwa kule Misri, tunarudishwa kule Misri. Ambia Farao, nimeokoka, sitarudi tena Misri, naenda Kanani, naenda Kanani, naenda Kanani. Wapendwa, hizo koo na hizo nyumba ni Misri, tunataka kurudishwa. Anaambiwa toka kwa nyumba ya baba yako. Nyumba. Wewe unafikiri nyumba ati ni hiyo jengo? Eh? Eh? Hausikiangi wakisema ati nyumba itu. Eh? Nyumba itu. Haleluya. Lazima ukubali kuna vitu vingine vya nyumba utatoka. Na ukiendelea kukaa kwenye nyumba, leo nimekuambia hata kama utaona umebarikiwa, angalia baraka hizo zitakuwa zimejaa na majuto na machozi. Lakini baraka za Mungu ukikubali kutoka, ukikubali utoke. Pendwa, mimi nataka nikwambie, Abrahamu anaambiwa, ukiangalia mstari wa pili, anaambiwa nawe utakapofanya hivyo, jambo la kwanza kukubariki, nitakubariki, nitalikuza jina lako. Nitalikuza jina lako. Jambo la tatu anaambiwa, haleluya, na wale Mimi Mungu nitawabariki. Lakini kama kuna watu wataenda kinyume na wewe, mimi Mungu nitakuwa kinyume na hao watu. Ukihitaji Mungu akutetee, Mungu awe kinyume hata na maadui zako, lazima utii masharti. Uachane na ukoo wa kinyumbani, uachane na nyumba, ufanye Mungu kuwa baba naye akufanye kuwa mwana, na hapo umeweza kupelekana. Atakulinda usiku na mchana. So lazima utoke katika nchi yako. Kuna mambo nchi huwa inayofanya, kuna madhabahu yanayoongoza kila taifa, na ndio unaona kina Shadraka, Meshaki na Abednego, kina Danieli wanasema hapana, tuko kwa hiyo taifa, mfalme na uishi, lakini hii madhabahu na hii miungu hatutainamia. Mwisho Mungu wao anatukuzwa, mwisho Mungu wao anatukuzwa. Na tunasoma hata wa leo ya kwamba Mungu wa Shadraka, Meshaki na Abednego, Mungu wa Danieli, ukihitaji kwenye kizazi hiki Mungu aitanishwe na wewe, kubali kuachana na hayo madhabahu ya kitaifa. Jitenge. Sikwambii uhame taifa la Kenya, lakini kuna vitu na madhabahu na maroho mengine yanayoongoza taifa hautakubaliana nayo. Jambo la pili, utoke kwenye jamaa, utoke kwenye hiyo ukoo, maana kuna vitu huwa wanafanya, kuna vitu huwa wanafanya, hiyo ulei, hiyo ukoo wanafanya, na hapo utapendezi. Lazima ujitenge na hizo, lazima utoke. Ya tatu, utoke kwa nyumba ya baba yako. Sio uhame useme baba si baba. Baba ni baba, na hiyo nyumba ndio nyumba ile umezaliwa. Lakini kuna tabia, kuna matendo, kuna mambo yanayofanywa na hiyo nyumba, lazima ukubali kuiwacha. Ukiacha mambo hayo matatu, ukifuata hiyo masharti matatu, leo mimi nataka nikutabirie, ukitaka Land Rover, ukitaka ndege, ukitaka mashamba, ukitaka magorofa, pokea kwa jina la Yesu. Na ni ile baraka ambazo maana ni za kumtii Mungu na zimetokana na Mungu, hazitakuwa na majuto, hazitakuwa na machozi. Hebu unisomee neno hilo Baba Shukuru. Petro wa kwanza 2 na mistari yake ya 9. Bali ninyi akina nani? Ngojea tu kidogo. Bali ninyi akina nani? Ni akina nani wanazungumziwa? Watakatifu, believers, wale ambao wameamini. Bali ninyi ni mzao, ah my God, mteule. Ehe, endelea.
Ukuhani wa kifalme,
Ukuhani wa kifalme,
taifa takatifu,
taifa takatifu,
watu wa milki
watu wa miliki ya Mungu,
ya Mungu, mpate kuzitangaza
mpate kuzitangaza fadhili zake.
fadhili zake yeye aliyewaita
Yeye aliyewaita mtoke gizani mwingie katika nuru ya ajabu.
mtoke gizani mkaingie katika nuru.
Nisikize wapendwa, na hapa ndipo ninakulete nikuonyeshe hizo koo ni giza kwako, ni giza kwenye maisha yako. Na ndio unaona anasema alitutoa kwenye giza. Mungu aliona hizo koo, na hapa ndipo unaona Mungu anasema namna gani kwenye neno lake ya kwamba aliangalia akaona hizo kafara za makondoo na mbuzi na huwa hazikuweza kumtakasa mtu kikamilifu, na ndiye akasema na hizo dhabihu sitazitaka tena. Haleluya! Na ndipo akamtoa mwana wake wa pekee Yesu Kristo kuwa kama kondoo wa kutolewa kafara. Oh my God, ili ya kwamba aweze kuridhisha Mungu na sisi tusamehewe dhambi na makosa yetu na tufanyike uzao mteule. Kwa hivyo ni kumaanisha namna gani? Tulipookoka Mungu alitutoa katika uzao wa asilia, uzao wa ukoo wetu, na akatuingiza katika uzao mteule. Kwa hivyo sisi ijapo tumezaliwa kwenye koo zetu na kwenye nyumba zetu, lakini wapendwa, tumetolewa kwenye hizo koo Na tumekuja tumepandikizwa kwenye uzao mteule, taifa ambayo ni takatifu, watu ambao ni wamiliki ya Mungu. Ukisoma Biblia ya Kigiriki hii ya pili inasema rũrĩrĩ rũthure. Kwa hivyo sasa, wapendwa, tumetolewa kwa hiyo rũrĩrĩ, tumetolewa kwa hiyo koo, na tumekuja tumezalishwa kwa ukoo mtakatifu, ukoo mteule. Na anasema makusudi ya kufanya hivyo. Nisikilize sasa, hapa mambo ni mawili: ukoo zetu na familia zetu na hao wazee wa ukoo wanaanza kuongea mambo na tamaduni yao. Si kweli Baba Shiko? Lakini makusudi ya sisi kutolewa katika hizo koo, Biblia inasema ni ya kwamba sisi tupate kuzitangaza fadhili zake aishie milele na milele. Kwa hivyo wapendwa, hapa mambo ni mawili: aidha utangaze habari za ukoo wenu, habari za jamaa yenu, ama kama sio hivyo ukubali kutoka ili tutangaze habari za ufalme, ili tutangaze fadhili zake yeye. Biblia inasema aliyetuita tutoke gizani. Kumbe kwa hizo ukoo na kwa hizo jamaa ni giza, ili tuingie kwenye nuru ya umilele. Mungu akiangalia hizo koo na hizo tamaduni anazitamu kama giza. Ametukomboa kutoka gizani akatuingiza katika nuru ya umilele. Hivyo wapendwa, tumekataa kurudi gizani. Angalia mtu mwambie, nidara ya gucoka nduma-inĩ, nimekataa kurudi gizani. Mimi ukoo wangu, kazi na makusudi, nitangaze fadhili zake aishie milele na milele. Hiyo ndio kazi tumeitiwa wapendwa. So ukitaka baraka za Mungu lazima ukubali kutoka. Toka. Angalia mtu mwambie, toka kwa hiyo koo, toka kwa hiyo nyumba, toka kwa hiyo watu. Haleluya. Maana wapendwa, kuna uhusiano gani kati ya giza? Na ndio unaona wengi hata wakifanya wanataka kujitetea. Sisi hatuna shida na kanisa. Sasa ni nani anawaambia mjitetee? Kwa nini mjitetee? Si ufanye na ufanye. Fanya na ufanye, wacha kujitetea kwamba bado tuko kanisani. Wewe fanya, fanya, ondoka. Na sisi kama kanisa tuhubiri habari ya Yesu. Watu wale wanaoakili, watu ambao wameokolewa na Mungu, wataangalia kati ya hiyo mbili, na mtu atagundua hii ni uongo na ni ukora, tunarudishwa kwenye giza na hii ndio ukweli. Utakapoona mtu anafanya kitu na anaanza kujitetea na
Wajua kunichekesha kweli, Mungu wa amani yangu, wajua kunipa amani, Mungu wa